IQRA Online TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi awqa'ana fi 'am al-hijri al-jadid wa dakhalna al-masjid fi al-jum'ati al-ula fi awwal as-sana jalisina mutma'innina linastafid wa fikum al-mufid wa fikum al-mustafid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah البحر مجده والرعد سبحه والظل عظمه والنمل تحت صخور السم ناجاه والبشر يعصيه سرا وجهرا فيستره. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأمين والحبيب المحبوب الذي جاءنا بالهدى القويم قام الليل لمولاه ترا تشكو قدماه عرج السبع فأعطاه خير صلاة صلاه فصلاة الله تغشاه وسلام الله يرعاه وخصه المولى بذكراه فصلوا وسلموا عليه وعلى آله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وحزبه وأتباعه وأمته وكلنا معه إلى يوم نلقاه. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله معترفا بأنه فقد فاز المتقون. Waislamu wenzangu, kina baba na kina mama, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametufadhili, anaendelea kutufadhili uhai, ametufadhili afya, ameendelea kutuachia na akili timamu, tukaweza kuja msikitini muda huu. Ufadhili huu anaufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anataka kuendelea kutupa thawabu. Kwa hivyo sisi ni kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala, na alivyo Mwenyezi Mungu katika ufadhili wake anatupa mengi bila sisi kumuomba. Yani yale anayokupa kwa kuwa ulimuomba ni machache sana ukilinganisha na anayokupa wewe wala hujamuomba. Sasa wakati unapewa mambo mpaka ambayo hukuomba, usiwe mpungufu wa shukurani, lazim kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ninamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu, kipenzi chetu. Nimesema mara nyingi ni kwa walimu wake Bwana Mtume ndio maana tunakuja msikitini. Lau kama hakutufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, asingekuwepo mtu yoyote hapa muda huu. Lakini tumekuja msikitini kwa adabu, kwa unyenyekevu, tunatoa heshima zetu zote kwa Mola wetu. Tuliyajuaje haya? Ni kazi amefanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo namuombea rehma na amani kwa wingi. Unwani ya khutba ya leo, tunaingiaje katika mwaka mpya? Na kwa kuwa mwaka mpya wenyewe umeshaingia, tumeingia vipi? Sisi tumeingia mwaka huu kwa namna gani? Ayuha sada wal qada, ishna fil am al madhi, sisi sote hapa tumeishi tukiwa hai mwaka jana, tuko hai. Dalili ya kuwa tuliishi mwaka jana ni kuwa mpaka sasa tuko hapa. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwepo, tumefanya mengi mengi sana, na hayo mengi tuloyafanya yamegawika sehemu mbili. Matendo yote ya mwaka jana ulioyafanya yanagawika mara mbili tu, ima yalikusogeza kwenye radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ima yalikufukuza kwenye rehema zake. Mwaka jana ulioyafanya yalikufanya ni mpenzi wa Mungu kwa upande mmoja, au yalikuingiza kwenye orodha ya maadui wa Mungu kwa upande wa pili. Ndiyo tulivyomaliza mwaka jana. Kama hiyo haitoshi, ishna fi sanati sabiqa ma'a kathiri al-amal innahu tawilu al-muna. Tumeishi mwaka jana tukiwa na matumaini mengi sana. Kam kana ma'aka min amal, ulikuwa mwaka jana una matarajio ya vitu vingapi? Kwani akiruhusiwa mtu mmoja tu aeleze mipango yake ya mwaka jana aliyoitarajia, alokuwa anaikimbilia, anaitaka, siku moja haimtoshi, itabidi siku nzima apewe yeye. Kwenye hiyo mipango uliokuwa unaihitaji mwaka jana, umefanikiwa mingapi? Mangapi umefaulu? Una nini kwani ambacho unaweza ukatueleza kwa fahari, mimi mwaka jana nimepata hiki na hiki na hiki? Umebadilika kitu gani? Mbona kwa ulimi wa hali yako inaonekana wewe wa leo ndiyo yule ule wa mwaka jana, hakuna kubwa lililoongezeka. Basi kama hakuna kubwa lililoongezeka, zingatia mwaka huu mpya ulioingia. Usiwe na matumaini marefu ya kidunia. Punguza mambo ya huu ulimwengu, ongeza mambo ya kukukaribisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe wa leo ndio wewe wa mwaka jana. Mtu mmoja katika wasemaji wazuri anasema, man istawa indahu yaumani falyaiqan bi annahu insanun fashil. Mtu yoyote ambaye zitalingana siku zake mbili, ujue na uthibitishe kwamba huyu ni binadamu aliyefeli. Ikiwa ulivyokuwa jana ndiyo ulivyo leo, wewe umefeli. Wadhalika huwa al-khusran al-mubin. Mwanadamu mwerevu lazima siku yake mpya itofautiane na siku iliyopita jana. Jana alhamdulillah uliswali swala tano zote min alfajri ila alisha, walillahi alhamdu, lakini hukuswali sunna kwa sababu ya haraka za kukimbilia dunia. Leo isiwe kama jana. Leo ukisali usiondoke, hebu swali na rakaa mbili za sunna. Lengo ni kwamba leo isiwe kama jana. Jana ulitoa ulichonacho mfukoni, lakini ulichokitoa kinaitwa kwenye sharia an-nafaqatul wajiba. Ulitoa ule utoaji wa lazima. Binadamu ana maeneo lazima atoe, kama kuhudumia familia. Ulitoa pesa ili mkeo ale na watoto wako wapate chakula chao, wa hakadha. Ikiwa ulitoa hivyo jana, leo usirudie kuwa kama jana. Leo hudumia familia, lakini uwe nayo japo 500, uende ukatoe sadaka kwa asiyekuhusu. Hivyo leo na jana zisilingane. Kwa muktadha huo, ulivyoishi mwaka jana, tafadhali itofautiane na utakavyoishi mwaka huu, na tofauti yenyewe iwe ni kuendea mema. Mazuri ulofanya mwaka jana, hakikisha mwaka huu yanaongezeka, yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu wewe ni lazima ufe hivi karibuni. Mabaya uloyafanya mwaka jana, kwa hisani yako mwaka huu yawache, ili uendee kuzuri. Lianna alwafata taatikum baghtatan biduni risalatin wala rasul. Kifo kina tabia ya kukuijia ghafla kabla hujamaliza mipango yako. Ndugu Waislamu, ni muhimu tukajua hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye alikufa baada ya kuwa katimiza mipango yake. Mipango yako haitongojwa. Atatumwa kiumbe kuja kutoa roho yako, na we bado una mipango. Na watu wote tulowazika wamezikwa wakaiacha dunia wakati ambapo wana mipango yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichora mstari mrefu sana, khatta khattan, alayhi salatu wassalam. Ule mstari huku mwanzoni akasema, hapa mwanzo mstari ni mwanadamu, mwanadamu yuko mwanzo wa mstari hapa. Mwisho wa mstari huu yako matakwa na mahitaji yake anayoyataka, yako nchani kwa mstari. Sasa yeye anasafiri kuyaendea hayo matakwa yake.
Lakini katikati ya mstari kuna malakul mauti, kipo kifo. Anakuwa hasafiri akavuka salama hadi afike kwenye matakwa yake, atakutana na beria itakayomtoa kwenye huu ulimwengu, atakwenda kuishi kwenye tumbo la kaburi. Acha kudanganyika na matumaini na matakwa mengi, na usisahau utakachokipata kwenye dunia hii, hata ikiwaje, ni kile alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in ata'tani fima uridu kafaituka fima turidu wa in asaitani fima uridu ata'abtuka fima turidu thumma la yakunu illa ma uridu. Hadha kalamu Allahi ta'ala fi alhadith alqudsi aljalil. Mola wetu anasema, ewe mtu, Ibn Adam, ewe mtu, na mtu ndio sisi tulioko hapa. Wewe unataka na mimi nataka kwa wakati mmoja. Wewe una matashi yako na Allah ana ya kwake wakati mmoja. Hata sasa, hata hivi sasa una mambo unataka na Mungu anataka, na inatokea mkasigana, ikawa unavyotaka wewe ni tofauti na anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la yakunu illa ma uridu, na tupishane matashi yetu, hakitokuwa kitu isipokuwa ninachotaka mimi. Fa in ata'tani fima urid, ikiwa mwanadamu utaridhika ukanifuata mimi Mola wako, ukanitii mimi kwenye ninayoyataka mimi, basi na mimi kafaituka fima turidu, nitakutosheleza kwenye unayoyataka wewe. Wa in asaitani fima uridu, ukikaidi ukawa mjeuri, ninavyotaka mimi wewe hutaki, nitakutesa. Ataabituka fima turidu, nitakutesa kwenye mambo unayoyataka wewe. Thumma la yakunu illa ma uridu, halafu hakiwi kitu isipokuwa ninachotaka mimi. Mabwana, tunaingia mwaka mpya, tunaingiaje? Ujumbe wangu wa leo, falnuid muadata shaitan. Tunavyoingia mwaka mpya wa Kiislamu, turejesheni uadui na shaitani, abaki kuwa ni adui. Na kinyume chake, ukirejesha uadui wako na bilisi, ikawa shetani bado adui yako, wa fi'lan umerejesha mapenzi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mawili tu. Ukiwa rafiki wa shetani ujue ni adui wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa adui wa Mungu ujue ni rafiki wa shetani. Allah aliyajua haya toka mwanzo, akatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, Bilisi ni adui yenu. Katangazia mwenyewe, ni taarifa yake Mungu anasema shetani ni adui yenu na nyie mfanyeni adui, kwa sababu mlikuwa hamumjui, imebidi mjulishwe kwanza, huyu ni adui yenu na nyie mfanyeni adui. Akatuambia Allah, innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kazi zake ndio hizo, anakuamrisheni mabaya na machafu na mumsemee Mungu msioyajua. Kazi zake hizo. Haitoshi, Allah katuambia innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani kila siku anakusanya watu ili wakaende kuishi motoni. Huu ni uadui mkubwa sana. Sasa mwaka huu tunaoingia, ndugu Waislamu, turudishe uadui huo. Kilichopatikana na ni kibaya, na tumemaliza nacho mwaka. Tumemaliza mwaka tukiwa wapenzi wa shetani, wengi wetu hapa. Sipendi kutumia utaratibu wa kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Mwaka huu tumeingia, wengi wetu ni marafiki wakubwa wa shetani, na kwa hiyo tumeingia mwaka huu la haula wala quwwata illa billah, tukiwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwaka huu ulokuja ni kurudisha uadui na bilisi na kurudisha mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unarejeshaje mapenzi na Mungu na unaurejeshaje uadui kati yako na shetani?
Hiyo ni khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Fatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
IQRA Online TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wahda al-ghani amma siwa al-muftaqir ilayhi kullu ma ada wassalatu wassalamu ala nabiyil huda alladhi anqadhana min ar-rada wa hamana binuril huda wa akhadha yuslihu ahwalana ila akhir al-mada sayyidina Muhammad alladhi ikhtarahu rabbuhu wastafahu bismi Ahmada wa ala alihi wa sahbihi alladhina hazu al-fadaila abadan sarmada. Amma ba'du, ayuha almu'minuna al-akarim, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Na wausieni tena na kujihusia mimi mwanzo, tumcheni Mwenyezi Mungu Mola wetu, kwa sababu Mungu anawapenda wacha Mungu. Isma'u, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mungu anawapenda wacha Mungu. Panatosha hapa tu ujiulize wewe ni nani? Wewe ni katika wacha Mungu au hapana? Lianna Allaha yuhibbul muttaqin, Mola anawapenda watu wanaitwa muttaqina. Faman anta bihaqqi llahi alaika, wewe hadi leo ni nani? A anta minal mustaqina am anta laysa fihim, wewe ni katika wacha Mungu mpaka leo? Ndugu Muislamu, ukiwa si mcha Mungu, wewe si katika wapenzi wake Mungu, wa fi'lan wewe ni katika marafiki wa shetani. Sasa tumeingia mwaka mpya, nimeeleza turejeshe uadui wetu na shetani, tusisuluhiane naye. Lililodhuru sana ni musalahatu shaitani. Watu wamepatana na bilisi tena waziwazi. Yale mapatano ya watu na shetani hayajifichi tena, yanaonekana wazi wazi. Unaangalia huyu, kuna mapatano na shetani, na yule ndiyo mwenyewe na shetani rafiki yake, na mie hivyo. Umekuwa sulhu ya bayana. Inna shaitana kana lakum aduwan, ni adui yenu. Ndugu Waislamu watukufu, nianzie hapa kwenye maneno mawili alafu khutba imalizike. La kwanza, watu wote Waislamu ambao hija iliyopita hii ambayo Sheikh ametuambia wamerudi watu, na Waislamu baadhi yenu mliokuwa na uwezo wa kwenda na hamjawahi kuhiji, lakini uwezo wa kwenda hija hii mlikuwa nao na hamkwenda, mmemaliza mwaka mkiwa maadui wa Mungu na sasa ni marafiki wa shetani, kwa sababu aliyekuzuieni msende hija ni shetani. Ash-shaytanu ya'idukumul fakra wa yumannikum wama ya'idukum ash-shaytanu illa ghurura. Bilisi ndo alowafanya mlio na uwezo wa hija iliyopita na hamjawahi kuhiji kitu, na mwaka umefika, msimu umefika, hamkwenda, mmemwasi Mungu. Kwa hiyo mmeamua kuungana na shetani waziwazi. Kwa hisani yenu, urafiki wenu na shetani umalizie mwaka huu. Mwakani ukifika mpango wa hija, na ndio umefika wakati wake, wanaokwenda hija inayofuata wanaanza maandalizi sasa. Hivi sasa ndio uanze maandalizi ya hija, kwa sababu tuna taarifa sisi, serikali ya Saudia ambako ndo inafanyika hija wamelazimisha mwaka huu taratibu za hija kwa nchi zote zimalizike kufanywa mwezi wa Shaabani. Shaabani ikifika, Watu wanasubiri kwenda. Kwa hiyo uondoeni urafiki na shetani, anzeni kujiandaa na hija sasa, ikiwa mtataka kuwa marafiki wa Mungu. Aliye mwaka jana ishi, lakini alikuwa na matatizo kwenye swala, alikuwa adui wa Allah, rafiki wa shetani. Aliyeshika uzinifu mwaka jana, mwaka mzima yeye ni mzinzi tu, alikuwa rafiki wa shetani, adui wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Wafanyabiashara mko hapa, Mungu abariki biashara zenu. Anayeendesha biashara zake kwa riba ya mikopo ya riba, anafanya riba waziwazi na si siri tena, ajijue tu yeye ni rafiki wa shetani, ni adui wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenye magomvi baina yake na ndugu zake, mtihani bwana. Kuna watu wapo hapa msikitini, ana mwaka miaka miwili haongei na nduguye, wana ugomvi. Mjue tu kwenye ugomvi huo rafiki yenu shetani, halafu nyie ni maadui wa Mungu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye nongwa na wazazi wake. Kuna mtu ananongwa na wazee wake, ati yeye na wazazi wake wana ugomvi, na wanauliza watu, shekhe bana, mama yangu unamuona nikifika kila ninachompa haridhiki, akhi, hata sijui nimpe nini, ana kadha. Mama yake mzazi, ujue wewe ni rafiki wa shetani, adui wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Huna lolote hata moja utakalofanya likalingana thamani na wema alokufanyia mzazi wako. Kila mtu hapa anaingia mwaka mpya awe rafiki wa Mungu, arudishe uhusiano mzuri na wazazi wake. Ndiyo twende hivyo, kwa sababu kifo kimekaribia. Ndugu Waislamu, tunamaliza maneno kwa dua. Sheikh ametueleza leo ni siku ya dua. Watu wote nataka mjue, lazima kumshika Mungu subhanahu wa ta'ala, lazima tumshike Mola wetu. Ukifanya mawili umeshamshika Mwenyezi Mungu, ukiawacha umeshamuacha Mwenyezi Mungu. La kwanza ni dua. Ukiona tabia yako ni kuomba dua mara kwa mara, wewe umemshika Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ukiacha dua ndo umemuacha Mungu, kwa sababu dua ndiyo kiungo chako wewe kati yako na Mungu subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia kwa hadithi tele, anasema adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Muislamu silaha yake ni dua. Tuko duniani hapa vitani, nahnu fil ma'raka, tunapambana tupate akhera yetu, tunapambana kupata dunia yetu, ni vitani. Sasa hakuna mtu ambaye yuko vitani ikawa hataki silaha. Utapiganaje basi kama silaha una? Silaha yako umepewa na Mwenyezi Mungu, na silaha yenyewe ni dua. Wewe huombi dua, unaomba dua kwa mustawa salawati aljamaa misikitini, sawa, naam, tunaomba dua kila siku na Mungu apokee dua zetu hizo. Lakini kwa nini na wewe hupati nafasi peke yako faragha ukazungumza na Mola wako we mwenyewe wakati ambapo una shida zako unazijua? Wallahi ladhim, kuna watu hawaombi dua kamwe. Kwa mfano, vurugu ziko majumbani nyingi, nyumba nyingi hapa hazina amani kwenye ndoa zao kabisa. Anapumzika mtu na vurumai ya nyumbani, akija humu msikitini. Kuna watu hapa ndio wamepumzika, anapumzika hapa na anabai time huku mjini, harudi nyumbani mapema kwa vuke lililoko nyumbani. Kwa nini huiombei dua ndoa yako? Hii ndoa si alikupa Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa nini huinui mikono, Mwenyezi Mungu, huyu mke wangu hanisikii, hanisikilizi, hanipendi, hanitii, na wewe ndio ulonipa. Na wewe mwanamama muombe Mungu ndo alokupa huyu mume, mwambie Mungu, huyu mume huyu limegeuka tatizo, tatizo, raha yangu akiondoka, lakini akirudi niko msibani, nitengeneze. Dua tumeziacha, na kuacha dua ndo tumemwacha Mungu subhanahu wa ta'ala. Dua ndio kitu kikubwa sana. Na pia ukiacha kusoma umemwacha Mungu. Kama husomi kabisa dini hii, umekaa dini ya Mungu husomi chochote, umekaa tu, utadhani elimu ya dini haikuhusu, umeshamwacha Mungu tayari. Umemwacha Mungu zamani sana, kwa sababu utashirikiana naye vipi? Utaamiliana naye vipi? Utaamiliana na Mungu vipi bila maarifa? Sikilizeni nyinyi watu, Waislamu wengi hawaswali, na sio siri. Na ukisikia Waislamu hawaswali wengi, usiwatafute mtaani, wanaanzia mule nyumbani mwako unamokaa. Mule mule nyumbani mwako ndo kuna wasioswali, mkeo, wanao, hivyo ndio hali ilivyo.
Haya, zaidi ya 80% hawasali Waislamu. Wale wachache waliobaki wanaoswali, na wao wengi wao kule kuswali hawajui. Wale wanaoswali nao asilimia kubwa kuswali hawajui, wanaswali tu, miaka nenda miaka rudi, anasali tu. Ni kama kwamba anamwambia Mungu kwa ulimi wa hali yake, Mungu we, mi bana nakwenda msikitini, nakwenda kufanya vyovyote, sasa utajua mwenyewe, na kuachia wewe huko, mi nasali nitakavyoweza mwenyewe. Hii ni akida ya Firauni. Firauni akida yake ndo hiyo. Alimwambia Mungu Firauni, Allahumma atini fi dunya kullama uridu wa idha qadimtu baina yadayka faf'al fiyya ma turidu. Mungu nakuomba, Firauni aliomba dua, Mwenyezi Mungu nakuomba usininyime chochote hapa duniani, kila ninalolitaka nipe, na mimi nikija kwako huko unifanye unavyotaka. Si nitakuja, una wasiwasi gani? We nipe mambo yangu yote duniani hapa, alafu nisubiri, na mimi nikifika huko tena wewe ala usijali, fanya utakalo. Na anayeabudu anasali miaka nenda miaka rudi na hajui, itikadi yake ni kama hii, ni kama kamwambia Mungu, mimi naabudu ninavyoweza, vyovyote vile, nimepata nimekosa, utajijua mwenyewe nikija huko. Ingieni mwaka mpya vizuri, Waislamu wenzangu, tuache urafiki na shetani, turejeshe mapenzi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tushikamane na dua. Muda wote ni muda wa kuomba dua. Kazini ukikaa omba dua, ukikaa na familia yako ombeni Mungu dua. Kila saa nyinyi ni watu wa dua. Na kisha tusiache kusoma, kwa sababu bila kusoma tutaangamia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة البشر البررة الذين هم تمام العشرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسر بنا في خير مسار واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار يا كريم يا حليم يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
IQRA Online TV,